Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi katika awamu ya kwanza. Taarifa ya habari ya AfrikaLeoJioni. Netanyahu alikuwa katika makao makuu ya shirika la usalama la Israeli wakati wa shambulio hilo, ambapo Israeli yasema imewashambulia viongozi wakuu wa Hamas huku milipuko ikisikika huko Doha. Zaidi ya watu 20 wameuawa katika shambulio la Urusi huko Ukraine, Zelensky amesema. ICC yafungua kesi ya uhalifu ya kivita dhidi ya kiongozi waasi wa Uganda Joseph Kony. Putin amtunuku Jenerali Gerasimov, mwanajeshi mkuu wa Urusi, medali ya ujasiri. Na Ufaransa katika mzozo mpya wa kisiasa baada ya wabunge kumtimua waziri mkuu. Naam. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Israel yasema imewashambulia viongozi wakuu wa Hamas huku milipuko ikisikika huko Doha. Milipuko imesikika na moshi unaonekana ukipanda juu ya mji mkuu wa Qatar, Doha. Shirika la habari la AFP na ripoti ya Reuters imewasilisha. Afisa wa Israel amethibitisha kuwa shambulio hilo lililolenga viongozi wakuu wa Hamas lilifanyika nchini Qatar. Namna tukio hilo lilivyotokea bado haijawa wazi. Taarifa iliyotolewa na jeshi la Israel ambayo linasema imefanya shambulio sahihi linalolenga viongozi wakuu wa Hamas. Taarifa hiyo inaonyesha eneo la shambulio. Kabla ya shambulizi, hatua ilichukuliwa ili kupunguza madhara kwa raia, ikiwa ni pamoja na utumiaji wa risasi sahihi na ujasusi wa ziada. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar amelaani kwa maneno makali zaidi shambulio ambalo Israeli sasa imedai kuhusika. Anasema shambulio hilo lilijumuisha ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na vilevile tishio kubwa la wale wa Qatar. Nchi ya Qatar imelaani vikali shambulio hilo, imethibitisha kwamba haitavumilia tabia hii ya kizembe ya Israel na kuendelea kuhujumu usalama wa eneo hilo na hatua zozote zinazolenga usalama wa mamlaka yake. Shirika la usalama la Israeli Shin Bet linasema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikuwa katika makao makuu ya idara ya hiyo wakati ujumbe wa Hamas uliposhambuliwa mjini Doha, Qatar. Shambulio hilo ni dhidi ya uongozi mkuu wa Hamas, iliratibiwa kati ya shirika hilo la jeshi la Israel. Msemaji wa Shin Bet amesema waziri wa ulinzi Israel Katz, naibu mkuu wa shirika la usalama na mkuu wa ujasusi wa kijeshi pia walikuwepo wakati katika makao makuu hayo. Takribani watu 21 wameuawa katika shambulio la anga Urusi kwenye kijiji kimoja mashariki mwa Ukraine, wamesema maafisa wa eneo hilo. Waathiriwa walikuwa watu wa kawaida wanaokusanya pensheni zao katika makazi ya Donetsk ya Yarova, amesema rais wa Volodymyr Zelensky. Kiongozi wa mkoa wa Donetsk Vadym Filashkin amesema huduma za dharura zikiwemo katika tukio hilo na kwamba watu wengi wamejeruhiwa. Yarova iko kaskazini mwa Sloviansk, moja ya miji mikubwa katika eneo hilo na sio mbali na mstari wa mbele, kwani vikosi vya Urusi vinasonga mbele polepole mashariki.
Iwapo imethibitisha idadi ya vifo, itakuwa miongoni mwa mashambulio makali zaidi dhidi ya raia wa Ukraine katika wiki za hivi karibuni, miezi 42 baada ya uvamizi wa Urusi. Mwishoni mwa juma, Urusi ilianzisha mashambulio yake makubwa zaidi ya anga ya vita dhidi ya Kiev hadi sasa na kugonga jengo kuu la serikali katika mji mkuu. Katika kile Zelensky amesema ni shambulio la katili lenye lengo la kurefusha vita. Akichapisha picha za shambulio la Yarova mtandaoni, Zelensky amesema hakuna maneno ya kuelezea mashambulio ya hivi punde zaidi ya Urusi. Hakukuwa na majibu ya haraka kutoka kwa jeshi la Urusi. Rais wa Ukraine Zelensky amesema Putin anataka kuichukua Donbas ifikapo mwishoni mwa mwaka, akisema itaigharimu Urusi maisha ya watu milioni 2 au 3. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliambia shirika la ABC TV kwamba Kremlin inataka kuichukua Donbas mwishoni mwa mwaka na kwamba rais wa Urusi alizungumza juu ya hili na Marekani. Zelensky hakutaja chanzo chake cha habari hili. Vladimir Putin hajazungumza hadharani juu ya mipango ya Kremlin ya kuchukua Donbas hadi mwishoni mwa mwaka 2025. Mnamo Mei mwaka 2025, Bloomberg Report ilitoa mfano wa vyanzo kwamba rais wa Urusi anaendelea na hali hii. Jeshi la Urusi linachukulia udhibiti kamili wa maeneo ya Donetsk, Luhansk, Kherson na mazungumzo mengine ya simu ya Ukraine. Akiwa rais wa Marekani Donald Trump, bei ya kunyakua kwa Urusi sehemu ya eneo la Donetsk ni miaka na watu milioni 1, na ikiwa itatokea kwa kasi, basi kutakuwa na watu wengi zaidi, sio watu milioni, lakini maiti milioni 2 au 3. Hiyo ndiyo bei yake. Jeshi la Israeli limewaamuru wakazi wote wa mji wa Gaza kuhama kabla ya mashambulio mapya baada ya Israeli kuonya kuwa itaongeza mashambulio yake ya kijeshi katika ukanda huo ikiwa Hamas haitawaachia mateka wa mwisho inaowashikilia. Katika chapisho la mtandao wa X, msemaji wa IDF wa lugha ya Kiarabu anasema kwamba itachukua hatua kwa nguvu kubwa katika jiji la Gaza na kuwaonya wakazi kuondoka. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu itafungua kesi dhidi ya mbabe wa kivita wa Uganda Mtoro Joseph Kony katika hatua ya kihistoria ya haki ya kimataifa karibu miongo miwili baada ya kutoa hati yake ya kwanza kukamatwa kwake. Siku ya Jumanne, majaji huko The Hague wamechunguza makosa 39 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu dhidi ya Kony, ikiwa ni pamoja na mauaji, mateso, ubakaji, utumwa wa ngono na wizi. Kesi hiyo inayojulikana kama udhibitisho wa kusikilizwa kwa mashtaka itakuwa ya kwanza kuwahi kutokea kwa mahakama hiyo. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Awamu hii ya pili ya matangazo yetu tunajiunga na shirika la DW kwenye ripoti za waandishi wa habari ambao ni washirika wetu kwenye mfumo mzima, ambapo wakati huu basi tazidi kusonga mbele. Kwa siku kadhaa sasa kumekuwa na kushuhudiwa hali ya sintofahamu katika mji wa Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo asasi za kiraia na kundi la wapiganaji wa Wazalendo wamekuwa wakimtaka naibu kamanda wa idara ya ujasusi wa jeshi la Kongo katika mji huo Olivier Gasita kuondoka huko Uvira, wakimtuhumu kwa usaliti kwamba anaunga mkono waasi wa M23 walioivamia Kongo. Afisa huyo wa jeshi alikanusha tuhuma hizo na kuwataka wananchi kuendelea kuheshimu viongozi waliochaguliwa na serikali ya Kinshasa.
Viongozi wa Afrika wamekutana Ethiopia katika mkutano unaohusu masuala ya tabia nchi na ujumbe Afrika haitaki kuonekana tena kama mwathiriwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano huo unahusu masuala ya tabia nchi wakiwa na ujumbe mmoja thabiti: Afrika haitaki kuonekana tena kwa mwathiriwa wa mabadiliko ya tabia nchi, hali kama fursa ya uwekezaji. Katika mkutano huo viongozi wanapendekeza kubadilishana misaada ya tabia nchi kuwa uwekezaji wa tabia nchi. Rais wa Urusi Vladimir Putin Jumatatu amemtunuku tuzo ya ujasiri kwa Jenerali Jeshi Valery Gerasimov, mkuu wa wafanyakazi wakuu wa vikosi vya jeshi la Urusi na kamanda mkuu wa vita vya Urusi nchini Ukraine. Gerasimov, mmoja wa watu wenye nguvu zaidi katika jeshi la Urusi na ambaye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ilitoa waranti dhidi yake ya kukamatwa kwa madai ya uhalifu nchini Ukraine, anatajwa kuwa msanifu mkuu mkakati wa kisasa wa vita vya Urusi. Ametimiza umri wa miaka 70. Na moja kwa moja naungana naye Mohamed Khelef kwenye taarifa moja kwa moja ambazo zinafungamana na jeshi la Israeli na limefanya mashambulio kwenye mji mkuu wa Qatar.
Ofisi ya waziri mkuu wa Israeli imesema kuwa mashambulizi hayo yamefanywa na Israel pekee bila kushirikiana na mtu mwingine. Afisa mmoja wa jeshi ameliambia shirika la habari la AP kwamba mashambulizi hayo majira ya jioni ya leo yalikuwa ni kwa ajili ya kuangamiza uongozi wa kundi la Hamas, akiwataja Khalil al-Hayya, Zahir Jabarin na Khalid Meshal ambao ni viongozi wa juu wa Hamas. Hamas yenyewe tayari imethibitisha kufanyika mashambulizi hayo, ikisema viongozi wake walikuwa wanakutana kuzungumzia pendekezo la kusitisha mapigano la Rais Donald Trump wa Marekani ambalo tangu hapo walishalikubali. Hata hivyo, Hamas imesema viongozi wake wote wamenusurika kwenye mashambulizi hayo. Kundi la Islamic Jihad la Palestina limeaita mashambulizi hayo kwa kitendo cha wazi cha uhalifu na uvunjwaji wa sheria za kimsingi za kimataifa. Kwa upande wake, Qatar yenyewe ambayo ni miongoni mwa wapatanishi wakubwa wa mzozo wa Mashariki ya Kati na ambayo imekuwa mwenyeji wa viongozi kadhaa wa Hamas imealaani mashambulizi hayo iliyoyaita uvunjwaji mkubwa wa sheria zote za kimataifa na yaliyofanywa na watu woga. Katika taarifa yake, msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni wa taifa hilo la Kiarabu, Majid Al Ansari, amesema uchunguzi wa kina umeanza juu ya mashambulizi hayo na taarifa kamili itatolewa baada tu ya uchunguzi huo kukamilika. Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu zimealani pia mashambulizi hayo ya Israel, ambapo Tehran imeaita kuwa ni mwendelezo wa tabia ya Israel dhidi ya uhuru na heshima ya mataifa mengine, huku Imarati ikisema inasimama upande wa ndugu zao wa Qatar mbele ya kile ilichokiita tukio la kihaini. Marekani haijasema chochote kuhusu mashambulizi hayo yaliyoshitua ulimwengu, lakini Israel inasema iliijulisha Washington kabla ya kuyafanya, na ubalozi wake nchini Qatar umewatolea wito raia wake nchini humo kujificha kwenye maeneo salama. Hapo juzi Trump aliitishia Hamas kwamba kutokubaliana na pendekezo lake la amani kungekuwa na matokeo mabaya, kauli ambayo wengine wanasema inaashiria kwamba rais huyo wa Marekani ambaye ni muungaji mkono mkubwa wa Israel alikuwa anakijua kilichokuwa kinapangwa.
Ndio swala ambalo tunalivalia njuga kulifuatilia kwa kina katika matangazo yetu ya Afrika Leo Jioni, ambapo sasa hivi ni ripoti za waandishi wa habari na tunashirikiana na shirika la DW kwenye awamu hii ya matangazo yetu ya moja kwa moja, ambapo wakati huu basi naungana naye Rashid Chilumba kwenye taarifa zaidi, ambapo
Miji mbalimbali ya taifa hilo kugeuka vurugu. Tangazo la kujiuzulu kiongozi huyo lilipokelewa kwa furaha na maelfu ya waandamanaji waliokusanyika katikati mwa mji mkuu Kathmandu. Kipande kimoja cha video kimemwonyesha mwandamanaji mmoja akimkumbatia mwenziwe na kumwambia tumeshinda, baada ya kutolewa taarifa za kujiuzulu waziri mkuu. Vijana hao wameghadhabishwa na uamuzi wa hivi majuzi wa serikali wa kuifunga mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, TikTok, X na Instagram. Mitandao hiyo mikubwa ya kijamii ilifungwa ili kuishinikiza kutekeleza masharti ya serikali, ikiwa ni pamoja na kuteua mwakilishi atakayewajibika kwa niaba ya kampuni zinazoendesha mitandao hiyo. Wakosoaji wa uamuzi huo wa serikali wanasema hatua hiyo ililenga kuzuia utoaji maoni na kuwakandamiza wapinzani wanaoitumia mitandao kuinyosha kidole serikali. Hata hivyo, baadhi ya vijana walioingia mitaani wanasema maandamano hayo ni zaidi ya uamuzi wa kufungiwa mitandao ya kijamii. Safal Andola Nkari ni mmoja ya walioandamana mjini Kathmandu.
किन भइरहेछ यत्रो आक्रोश? यो भनेको
Kwa nini kuna hasira kubwa hivi? Vyombo vya kimataifa vinaamini hili limetokea kwa sababu mitandao imezuiwa. Hapana, hizi ni hasira zilizokaa vifuani kwa zaidi ya miongo miwili, zikichochewa na ufisadi, na kila mtu amechoka. Hawa majambazi wametutesa kwa muda mrefu, na unachokiona ni cheche tu iliyowashwa na mitandao ya kijamii.
मात्र जुन सोसियल मिडियाको कुराले गर्दा आयो।
Serikali ya Waziri Mkuu Oli ilichukua hatua ya kuufuta uamuzi wake wa kuifunga mitandao ya kijamii, lakini maandamano ya umma yaliendelea kutwa nzima hii leo na yakageuka kuwa dhidi ya ukandamizaji wa polisi na tuhuma za rushwa na ufisadi serikalini. Oli, mwanasiasa wa kikomunisti, aliingia madarakani mwaka mmoja uliopita akiahidi uthabiti na kubuni nafasi nyingi za ajira baada ya miongo kadhaa ya misukosuko iliyoliandama taifa hilo la safu za milima ya Himalaya. Alipoapishwa mwezi Julai mwaka jana, ilikuwa ni mara yake ya nne kuchukua wadhifa wa waziri mkuu, na alitoa matumaini ya kupambana na rushwa, umasikini na kukomesha ukandamizaji wa muda mrefu nchini Nepal. Pamoja na ahadi zote hizo, mwaka mmoja baadaye, vijana bado wanalalamikia ukosefu wa nafasi za kazi na madai ya upendeleo serikalini. Ukosefu wa ajira nchini Nepal ulifikia 20% mwaka uliopita, takwimu hizo ikiwa ni kulingana na Benki ya Dunia. Katika juhudi za kutuliza hali ya mambo, Rais Ramchandra Paudel wa nchi hiyo ameahidi kukutana na makundi ya vijana wiki inayokuja. Pia ametoa mwito wa mshikamano wa taifa, akiwarai vijana kutumia njia za amani kutafuta suluhu kwa mzozo unaoikabili Nepal.
Asante sana Rashid Chilumba kwa sababu ya hiyo, kwa taarifa hiyo tutakuwa nafuatilia kwa kina. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou ameondolewa baada ya kupoteza kura ya imani bungeni. Shinikizo la kupatikana mbadala wake linaongezeka huku baadhi ya wanasiasa wakitoa wito wa kuwepo mwafaka wa kitaifa kulinusuru taifa hilo kuingia kwenye mkwamo wa kisiasa na vilevile kiuchumi. Baadhi ya wanasiasa wanamtaka ama wanataka ufanyike uchaguzi wa mapema wa bunge. Tathmini ya mchambuzi.
Ya kujiuzulu kwa rais, ataendelea kusimamia shughuli za serikali mpaka atakapochaguliwa waziri mkuu mpya.
Na vyama vyenye msimamo mkali vya upinzani kama vile Rassemblement National cha Marine Le Pen ama La France Insoumise cha Jean-Luc Mélenchon vimesikika vikipendekeza kwamba kunatakiwa kufanyika uchaguzi wa mapema wa bunge. Hilo unadhani linawezekana, na ikiwa ndio, linaweza kukwamua hali ya sasa inayoshuhudiwa huko Ufaransa?
Ishara hazionyeshi kwamba hicho kitu kitatokezea, kwa sababu jana baada ya kuangushwa kwa serikali ya Bwana Bayrou, Rais Macron amesema kwamba atachagua waziri mkuu mpya haraka iwezekanavyo, na hivi sasa watu wanazungumza baadhi ya majina ya mawaziri wakuu watakaoweza kujitokeza. Kwa hivyo suala la kuitishwa uchaguzi wa bunge ni jambo ambalo Bwana Macron hakubaliani nalo kwa sasa, kwa sababu amesema demokrasia inamruhusu kuchagua waziri mkuu mpya, japo kwa leo chama cha Bwana Mélenchon LFI kimekuwa kikizungumza kwamba watapeleka mswada bungeni wa kumwangusha rais ili kuweza kufanyika uchaguzi mpya wa rais na kuweza kupata bunge ambalo linaweza likapitisha maamuzi na kuendesha serikali bila ya pingamizi.
Ndio, lakini mtu anaweza akajiuliza hasa ni kitu gani kilichokwenda kombo kwa Bayrou, ama ni vyama hivi vya upinzani havitaki waziri mkuu yoyote ambaye atachaguliwa na Macron ili kuendeleza huu mkwamo wa kisiasa?
Sasa hivi tatizo lilokuwepo ni kwamba hakuna chama ambacho kina wingi wa kutosha kuweza kuendesha serikali au kupitisha maamuzi yake bila ya kuungwa mkono na vyama vingine.
Kwa hivyo serikali iliyokuwepo hata hii ya bwana Bayrou ilikuwa ni serikali ya viraka viraka. Kwa hivyo kuwepo kwake kulikuwa kunategemea namna gani alikuwa anaweza kuwashawishi wabunge wa vyama tofauti kuweza kumuunga mkono. Tatizo lilotokezea hivi sasa ni kwamba serikali inaangushwa kwa kupingwa bajeti ambayo imependekeza bungeni. Bajeti ya bwana Bayrou ilikuwa imejengwa katika njia ambazo zingeongeza makato na zaidi makato ambayo yangewaumiza zaidi watu wa chini.
Na Bayrou amekuwa ni waziri mkuu wa sita kuanguka katika utawala huu wa Macron kama sijakosea. Sasa hivi unadhani ni karata gani ambayo sasa amebaki nayo Macron ili kuweza kuondoa huu mkwamo wa kisiasa unaoshuhudiwa huko Ufaransa?
Kuna vitu viwili kama yeye bwana Macron atakuwa tayari kufanya hivyo, kuvunja bunge na kuitisha uchaguzi mpya, au yeye mwenyewe kuondoka na kuitisha uchaguzi mpya wa rais. Lakini bwana Macron hayuko tayari kufanya hivyo. Amesema kwamba ataendelea kuwepo mpaka mwisho wa muhula wake.
Ndio suala lile la kudadavua waziri mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou ameondolewa baada ya kupoteza kura ya imani bungeni. Taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo tunazidi kusonga mbele kwenye taarifa hii ya AfrikaLeoJioni. Mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ameendelea na kesi yake ya uhaini katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam kwa siku ya pili, ambapo ametoa maelezo yake ya awali. Lissu alidai kuwa nyaraka za mahakama zina mkanganyiko, jambo linalosababisha mvutano mkali kati yake na mawakili wa serikali. Florence Majani na taarifa hiyo.
Baada ya kesi yake ya uhaini kuahirishwa kwa mara nyingine leo. Katika kikao cha leo, Lissu alipata nafasi ya kuwasilisha maelezo yake ya awali yaliyolenga kuonyesha tofauti zilizojitokeza katika nyaraka za mahakama. Hali hiyo ilizua mvutano mkali kati yake na mawakili wa serikali. Katika hoja zake, Lissu alisema nyaraka zilizotolewa na mahakama zinapingana na hivyo kusababisha mkanganyiko wa kisheria. Akimalizia maelezo yake, Lissu alisema, na hapa namnukuu, "Na kama itawapendeza mtoe amri kwamba hakukuwa na haja ya kesi kupelekwa mahakama ya juu, yaani komito, na mfute kile kilichopo, ili leo na mimi nikalale nyumbani kwangu baada ya kushikiliwa kwa siku zaidi ya 150 gerezani." Mwisho wa kunukuu. Wakili wa Lissu katika kesi hiyo Dickson Matata amefafanua kile alichodai Lissu kunyimwa haki yake ya kikatiba katika kesi hiyo.
Bali mnatakiwa mfahamu kwamba kosa hili la uhaini ni kosa ndio kosa kubwa katika nchi. Lissu anasema hawa ndio watakuwa mashahidi wangu kwamba mimi sijatenda hili kosa. Wewe unakataa kuandika. Unapokataa kuandika, maana yake unamnyima haki yake ambayo kwa mujibu wa sheria inataka iwe hivyo.
Tofauti na jana, leo ukumbi wa mahakama ulikuwa umejaa watu wanaodaiwa kuwa ni polisi, jambo ambalo lililalamikiwa vikali na viongozi na wafuasi wa Chadema kuwa linawanyima nafasi ya kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo. Makamu mwenyekiti wa Chadema John Chacha Heche alitoa malalamiko kuhusu madai hayo ya polisi kujaza ukumbi namba 2 wa mahakama hiyo.
Hatufurahishwi hata kidogo na mambo wanayofanyiwa wanachama wetu wanapokuja kusikiliza kesi ya mwenyekiti wetu. Watu wanapigwa hapa, wanasukumwa sukumwa, ukumbi unajazwa polisi, mwisho wake wanaenda kulala tu humo ndani, kwa sababu hawana interest yoyote na hii kesi. Wanaenda wanaokupai madawati hadi ndugu za mtuhumiwa wanazuiliwa kuingia ndani kwenye kesi kubwa.
Hakimu Danstan Ndunguru, baada ya kusikiliza majibu ya upande wa jamhuri, alihairisha kesi hiyo hadi kesho saa 3 kamili asubuhi, ambapo Lissu anatarajiwa kurejea tena kizimbani kwa mwendelezo wa shauri hilo. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Ndio masaibu anayemwandama mwenyekiti wa chama cha Chadema Tanzania. Viongozi wa Afrika wamekutana katika mji mkuu wa Addis Ababa, Ethiopia, kwa mkutano wa pili wa kilele cha wa Afrika kuhusu tabia nchi.
Wakiwa na ujumbe mmoja thabiti: Afrika haitaki kuonekana tena kama mwathiriwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Wakio Mbogo na taarifa hiyo kwa kina.
Na ukame, mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyoathiri mamilioni ya watu. Wataalamu wanasema mataifa ya Afrika ndiyo yaliyopigwa zaidi na majanga haya licha ya kuchangia kidogo mno katika gesi chafu duniani. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amewahimiza viongozi na wadau kugeuza changamoto hizo kuwa fursa ya kuanzisha uchumi wa kijani. Pia ametangaza mpango wa ubunifu wa tabia nchi barani Afrika utakaolenga kutoa masuluhisho 1000 ifikapo mwaka 2030.
We ask our global partners
Tunawaomba washirika wetu wa kimataifa sio kutufadhili kwa sababu tumeathirika, lakini kuwekeza nasi kwa sababu tuna maono. Ni wakati wa kubadilisha msaada wa tabia nchi na uwekezaji wa tabia nchi.
with climate investment.
Lakini pengo la ufadhili wa tabia nchi limeendelea kuwa kubwa. Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Youssouf amesema bara hili linahitaji haki ya tabia nchi na mshikamano wa kimataifa.
The vulnerability of our member countries,
Udhaifu wa nchi zetu unatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mzigo wa madeni na ukosefu wa usawa wa kifedha lazima vitatuliwe kupitia haki ya tabia nchi. Tunahitaji ushirikiano wa kweli kwa utekelezaji wa mpango wa Afrika kwa kutoa fedha, teknolojia na utaalamu.
technology and expertise.
Kenya ambayo ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa kwanza jijini Nairobi mwaka 2023 imesisitiza tena haja ya mshikamano wa dunia. Rais William Ruto amesema hakuna taifa linaloweza kupambana na mzozo huu peke yake.
The truth is undeniable.
Ukweli haupingiki, hakuna taifa linaloweza kutatua janga hili peke yake. Ni kupitia mshikamano wa ujasiri wa pamoja na wa kudumu ndipo tunaweza kuepusha janga la tabia nchi. Kujitenga si mkakati wa ushindi, bali ni mwaliko wa kushindwa.
It is courting failure.
Mbali na serikali, wanaharakati na jamii za wenyeji pia wamepaza sauti zao wakisisitiza kwamba maarifa ya jadi ni nyenzo muhimu katika mapambano haya. Hindu Umaru Ibrahim ni mwanaharakati wa mazingira.
But we are the solutions.
Sisi ndio suluhisho. Tuna maarifa ya jadi ya kupanda miti, kulima chakula na kupata maji wakati wa ukame. Tunajua wapi pa kujificha mafuriko yanapotokea. Maarifa haya ya miaka maelfu ni bora kuliko teknolojia mpya. Hivyo kaskazini ya dunia lazima iyathamini na iyalipe, si kama msaada, bali kama fidia.
This a compensation.
Katika mkutano huu, benki na taasisi za maendeleo barani Afrika zimetangaza mpango wa kukusanya hadi dola bilioni 100 kwa ajili ya ukuzaji wa sekta ya viwanda ya kijani. Tamko la pamoja la viongozi wa Afrika linatarajiwa kufafanua vipaumbele na suluhu za bara hili kabla ya kuwasilishwa kwenye mkutano wa kimataifa wa COP 30 nchini Brazil mwezi Novemba. Viongozi wa Afrika wanasema wakati umefika wa bara hili kuongoza mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kupitia uwekezaji wa kijani, si misaada ya huruma.
Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake. Uratibu kituo kipi? Radio Fortune Africa kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account number ni 01245085217800 au till namba ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kasi sana duniani. Wakati huu basi tunarejea katika studio za DW tupokee yanayovuma kwenye mitandao.
WhatsApp na hiyo imeendelea kuchochea hasira za vijana Gen Z nchini humo. Maoni ni mengi sana katika mitandao ya kijamii. Nikianza na maoni ya Kenya Boy, anasema wametuiga wa Kenya, ila Watanzania wanachojua ni urembo na mikorogo. Mwingine anasema anaitwa Masema Mara, anasema mkatae kabla hajakimbilia Dubai, maana akikimbilia huko itakuwa tena ni basi. Mungu ajalie akikimbilia huko asife, asije akageuka rais wa zamani wa Zambia.
Yaani wanataka akamatwe kabla
Ndio, kabla hajakimbia. Makonge Noke anasema nguvu ya umma ikiamua lote linaweza likafanyika, wataala waache dharau ya nguvu za umma. Nchini Tanzania sasa kuna kampuni ya Go78 ambayo imebaini kwamba kati ya watu 10, 7 wamewahi kudanganywa kwenye ulaghai wa biashara ya mtandaoni.
Mengine?
Ni aidha awe mteja ama mfanyabiashara mwenyewe.
Huku akisema kwamba inawezekana pia kati ya watu 10 watu 8 wamenyang'anywa fedha zao katika biashara ya e-commerce, yani mtandao wa mtandaoni, biashara ya mtandao wa mtandaoni.
Ya mtandaoni.
Ehe. Sasa taarifa hizo zimeleta taharuki sana kwenye mitandao ya kijamii. Comment ni nyingi. Maanake Bakari, ni kwamba watu wengi wanapitia ulaghai wa mtandaoni mno mno.
Watu wanatapeliwa.
Agiza uletewe chapu, hakiji, ama niletee 10, mtu akija humpi pesa, unakimbia na biashara yake.
Wanasemaje watu huko?
Wadau wanasema maneno mengi, lakini James Idi anasema nilijichanganya nikamtumia mtu milioni 7 nchini Tanzania akiwa China kununua gari. Nilichokipata ni picha ya gari ambayo mpaka sasa ninalala nayo. Niishie hapo Bakari.
Inasikitisha kwa kweli.
Sana.
Yeah, inabidi zichukuliwe hatua mbalimbali kukabiliana na hali hii. Tusome basi ujumbe wa wasikilizaji na wafuatiliaji wetu nikifungua chaneli yetu ya YouTube. Huyu ni Okoth Ogutu anasema Deutsche Welle nawapata vizuri nikiwa Mogadishu. Haya, shukran sana Okoth. Huyu ni Justin Deuji Sebastian wa Mara, Tanzania, anauliza mbona mahakama inaahirisha kesi ya Lissu? Na mwingine huyu anasema Tanzania uchaguzi unakuja, tudumishe amani. Ni ujumbe wake Jabir Makame Silima.
Kama matangazo yetu yanayopatikana kupitia YouTube na Facebook ni Vivo. Richard Riga Donuts wa Njombe, Tanzania anasema waziri mkuu wa Nepal afanye jambo la busara kujiuzulu, lakini kuondoka hilo sijui. Godfrey Wanyoni anasema Afrika ni bara lenye rasilimali nyingi, lakini wizi katika serikali ndio unafanya Afrika isiendelee. Frederick Barnaba Arbeto anasema aisee, wananchi wa Nepal wapo vizuri sana, kongole kwao.
Isaya Sambo anasema juhudi zaidi zinahitajika katika kuwawezesha wananchi watumie nishati safi na salama yenye gharama nafuu, ndipo tutaepukana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na Kayuni Rashid wa Dodoma, Tanzania anasema anawatakia mkutano mwema wenye maslahi mapana yenye kujenga viongozi wa Afrika waliokutana huko Ethiopia. Godfrey Sikali kwa upande wake anasema kesi dhidi ya Tundu Lissu ni uoga tu wa watawala, hakuna kingine.
Kibanzi James wa Momba, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo anauliza hivi raia huko mashariki mwa Kongo anapata lini amani ya kudumu? Lakini Salehe Mkoma wa Singida, Tanzania anauliza huko Kongo mapigano yataendelea mpaka lini? Naomba nipitie ujumbe mmoja wa msikilizaji kutoka Instagram, anaitwa Ali Mrangi wa Dar es Salaam, anasema kujiuzulu kwa waziri mkuu wa Nepal baada ya maandamano ni jambo sahihi.
Shukran sana Najat, nadhani tukomee hapo kwa leo, na kufikia hapo ndipo tunakamilisha matangazo haya ya jioni kutoka DW Kiswahili. Kwa niaba ya timu nzima iliyoyafanikisha na kwako msikilizaji kwa kututegea sikio hadi wakati huu, mimi ni Bakari Ubena, sina la ziada na kutakia kila la heri na jioni njema.
Asante sana Bakari Ubena na timu nzima ambao umefanya kazi nzuri siku ya leo. Basi na nichukua fursa hii vile vile mimi kuweza kukuweka vizuri katika kiziba mkonga kabla ya kuweza kuondoka studioni. Katika kiziba mkonga cha sasa ni kwamba mzazi, kama usidanganyike eti mtoto wako kukaripiwa au kuadhibiwa na mwalimu shuleni au ndugu unayeishi naye ni unyanyasaji. Wazazi wengine mna ujasiri eti kwenda shule kuuliza kwa nini mwanangu kagombezwa. Endelea kupalilia majuto yakistawi utanikumbuka. Chuma janga hula na wakwao. Kiziba mkonga cha sasa, mzazi kama usidanganyike eti mtoto wako kukaripiwa au kuadhibiwa na mwalimu shuleni au ndugu unayeishi naye anamnyanyasa. Wazazi wengine wana ujasiri eti kwenda shule kuuliza kwa nini mwanawe kagombezwa.
Endelea kupalilia majuto, na majuto sio mtoto basi ni mjukuu. Yakistawi utanikumbuka. Mchuma janga hula na wakwao. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.